Ili uwe wa kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na habari za wakati huu mdau wangu wa Hot Chamber, upo uko good kabisa na mimi pia niko poa. Anazidi kushukuru kwa kuzidi kuonesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa ni wakati mwingine tena na siku nyingine, basi Hot Chamber inakukaribisha kwenye channel yako pendwa hii kabisa, ikiwa lengo ni kukuburudisha, kukuelimisha na kukufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu. Basi kazi yetu ni kukusogezea kwa ukaribu zaidi zile stori zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani ya nchi na hata nje pia. Ikiwa muda huu bana, nimekusogezea story kubwa sana inayotrend kwenye mitandao ya kijamii hapa ikimzungumzia Hamisa Mobeto bana. Hamisa Mobeto kama tunavyojua ni stylish wetu, unajua eh? Hamisa Mobeto ni celebrity wetu, unajua eh? Hamisa Mobeto haachi kuzungumziwa kila kukicha kwenye mitandao ya kijamii kutokana na umaarufu aliokuwa nao huyu mdada, na umaarufu wake umekuja juu zaidi kutokana na kwamba nilishasema kwamba mtu ukiwa na ukaribu tu na Diamond Platnumz basi lazima kwa namna moja au nyingine basi utakuwa umaarufu, unajua. So huyu dada bana alianza kuwa maarufu kipindi kile alivyoanza kudate na Diamond Platnumz kisirisiri mpaka wakafanikiwa kupata mtoto, lakini yule mtoto ikasemekana kwamba Diamond atoe matunzo, akafikishana mpaka mahakamani na vitu vingine kama hapo. Lakini kabla hapo huyu mwanamitindo alikuwa akijulikana kwa sababu alikuwa ni mwanamitindo mjasiriamali, lakini vile vile alishawahi kushiriki mashindano ya wanamitindo, unajua XXL sijui mwaka gani huko, so alishawahi kushiriki vitu kama hivyo. Na right now ninapozungumzia Hamisa Mobeto ni mwimbaji wa Bongo Flava na nyimbo zake tatu, ukiwemo Tunaendana, ukiwemo wa Sawa, lakini vile vile wa Madam Hero, lakini vile vile ni designer, huyu ni designer wa nguo, lakini na vitu kama hivyo. Sasa basi nisiongee sana, nikupeleke moja kwa moja kwenye story ambayo nimeamua kukuletea leo ili uweze kujua kwamba Hamisa amekuja na kipya kitu gani kwa muda huu. E bana, kama tunavyojua kwamba Hamisa Mobeto kuna kipindi cha kati hapo kama Septemba Oktoba mwaka jana, Hamisa Mobeto alituonesha mtu wake ambaye yuko kwenye mahusiano naye kwa muda huu, ambaye alikuwa ni yule Josh Adair ambaye ni kutoka nchini Marekani. Alipokuwa kule kwenye vacation zake na vitu kama hivyo, alipoenda kumsindikiza Christian Bella kwenye show yake, lakini na biashara zake, baada ya muda kidogo akatutambulisha huyo Josh kama ndio mtu wake kwa kuandika caption za ajabu ajabu, vitu kama hivi, kwamba na watu wakiona vile wanajua Tanzania na wadau wake kuona vile wanajua kabisa hapa kuna kitu kinaendelea. So ikawa hivyo kutokana na picha na za mapozi tofauti tofauti zilivyokuwa zinatumwa na yeye, kwa na caption zake kaashiria kwamba hao watu wako kwenye mahusiano in deep. So kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo walivyozidi kuposti picha wakiwa wawili hao pamoja. Lakini kafikia kipindi Jini Mkatakamba akaingilia hayo mahusiano wakasambaratika. Unajua, ikafikia kipindi Josh kwenye akaunti yake akawa anamposti yupo na mdada fulani, watu wakasema akabwaga huyu kaenda kwa huyu, lakini hatukujua. Unajua, sasa haikufahamika kama ilikuwa ni kiki au ni kweli. Ikafikia juzi kati hapo bana, Hamisa Mobeto tukamwona yuko na mtu mwingine anayefahamika kwa jina la Alex, kitu kama hicho, ambaye alitokea yule Tahia, najua ambaye alikuwa na Diamond picha nyuma hivi, akasema kwamba Hamisa Mobeto kamchukulia mtu wake, yani kwamba yule Alex anayepiga picha na Hamisa Mobeto, Hamisa Mobeto anayesema kwamba roho yake imetulia pale kwa Alex, kwamba yule ni mtu wake, alikuwa ni mtu wake, so huyo kaamua tu kumwimba vitu kama hivyo. Ikaendelea kutambaa na vitu kama hivyo nini, kaongelewa sana hadi ikafikia kipindi Mange akasema kwamba Mange, unajua tunamjua kabisa ni shabiki mkubwa wa Hamisa Mobeto, lakini ikafikia kipindi akasema kwamba kwa kitu alichokifanya Hamisa kumchukua mtu wa mtu basi kimemkera na kimesababisha maumivu makubwa kwake na kumuona punguani na vitu kama hivyo. Alishawahi kusema vitu kama hivyo Hamisa na I mean Mange Kimambi ambaye alikuwa ni fans wake mkubwa sana na alikuwa hachoki kumzungumzia. So kila kitu kilikera watu wengi sana. Kwa yani alikuwa anapenda kutoka na picha nyingi alikuwa akiziposti alivyokuwa Zanzibar, alikuwa anaposti picha nyingi akiwa Zanzibar na huyo mtu na vitu kama hivyo vikawa vinaongelewa. So kwenye mitandao ya kijamii na kila sehemu ikawa inafahamika kwamba Hamisa Mobeto yupo na huyo mtu. Na mpaka sasa watu walikuwa wanajua ipo hivyo. Lakini bana, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram yake Hamisa Mobeto, ameposti picha fulani hivi, unajua anakuandika caption fulani hivi ambayo imewaweka watu roho juu ya kwamba ina maana Hamisa Mobeto sasa hivi hayuko kwenye mahusiano tena na yule Alex au ni vipi? Kutokana na caption yake. Ameposti picha yake fulani hivi Hamisa Mobeto.
Na kuandika kwamba yani jamani, kichwa kinaniuma, jana tu nilikuwa kwenye relationship, leo nipo single, nahisi kama nimepigwa na radi hivi. Sasa jamani, jezi za kesho za kwenda kuangalia Taifa Stars navaa na nani? Na vile vitenge nilivyoshona sare Mobeto Styles na vifanyaje? Da, akamalizia hivyo. Ngoja nikusomee tena alivyoandika. Yaani jamani, kichwa kinaniuma, jana tu nilikuwa kwenye relationship, leo nipo single, nahisi kama nimepigwa na radi hivi. Sasa jamani, zile jezi za kesho za kwenda kuangalia Taifa Stars navaa na nani? Na vitenge nilivyoshona sare, na vile vitenge nilivyoshona sare. Kutokana na kwamba hii posti ni ya nyuma kidogo, yani kama sio jana basi ni juzi, cause yani ninavyosema right now Taifa Stars, Taifa Stars ilikuwa imecheza jana siku ya Jumapili, Taifa Stars ndio ilicheza. So yani kutokana na hili tayari jezi alishaziandaa. Kama tunakumbuka siku ile, siku ya mchezo wa Simba, Hamisa Mobeto aliposti yeye na huyo mtu wake walikuwa kwenye jezi ya SportPesa ya Simba, yani ile red kabisa, wekundu Msimbazi ule, alivaa na huyo Alex wake. Like sasa right now amesema hivi kwamba jezi za kesho za kwenda kuangalia Taifa Stars navaa na nani, inamaanisha kwamba alishatayarisha jezi hizo kwa ajili ya kipenzi chake na yeye, lakini sasa mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Aha, anajilaumu sasa kwamba je, atazivaa na nani ikiwa mwenzake hayupo, unajua. So akaendelea kuposti picha kadha wa kadha kuhusiana na hiyo, na picha nyingine akaiposti kwa kuandika kwamba I deserve the best and I deserve everything I want na vitu kama hivyo, lakini nyingine akaiposti kwa kusema kwamba haya jamani, nipo single. Akasema hivyo Hamisa Mobeto, na tunajua hiki ni kitu ambacho hakuwaigi kukisema, na kama alikisema basi alishakisemaga kwa muda mrefu sana, lakini right now hajawahi kukisema, ndo amekuja kusema sasa hivi. Sasa hatujui kama ni kweli au ni kiki hapo kati, hatuelewi ni kitu gani, unajua. So issue ndo inavyoendelea hivyo kwenye mitandao ya kijamii, lakini peji nyingi za udaku zimeelezea hili jambo, unajua. Pages nyingi za udaku zimeelezea hii issue, yani wengi sana wameelezea, akiwemo nani huyu. Kuna sehemu niliona posti fulani hivi ikielezea hii issue kwamba Jay Maudako alisema hatimaye Hamisa kafuta picha za Alex kwenye page yake, bora apigwe send off huyo, delete kabisa, hatuna imani naye tena. Ina maana Hamisa Mobeto amefuta picha zote za Alex, yani za huyo mtu wake. Zilikuwa picha nyingi sana kwenye page yake, so sasa hivi hazipo, yani hamna hata picha moja, unajua Hakuna picha hata moja ya huyo mtu ambaye hivyo, yani unajua. So mambo ni mengi sana jamani, muda mchache, and ngoja nikusomee kitu kimoja hivi ambacho inasemekana kwamba hii issue ilitengenezwa. Unajua kuna maneno fulani, kuna posti fulani hivi inasambaa pia kwa Jay Maudaku ameposti posti fulani hivi kwamba amemweka Hamisa, lakini na conversation fulani hivi ambazo zilikuwa watu walikuwa wakichati DM, akisema kwamba kuna mmoja akasema timu yake ishaanza hamia kwa Nandy. Akareply mwingine akasema safi sana, na akaendelea kusema kwamba nimewaambia Hamisa yako analia. Akaandika kwamba nataka kumaliza asibaki na kitu kilichobaki kumchafua kwa Alex, waachane arudi kwa Tahia. Akamwambia hiyo kazi na kuachia wewe, nataka kutengeneza voice note iwamalize kabisa. So huo mchezo ni kama umechezwa fulani hivi, na kutokana na kwamba nilishakwambia kwamba huyo Alex alikuwa ni mtu wa Tahia. So huyu ni kama dili fulani hivi ambalo alitengenezewa kuharibu issue ya kuharibu, yani kuharibu kwa Hamisa. Na ndio maana hapa amesema kwamba timu yake ishaanza hamia kwa Nandy. Kwa timu ya Hamisa, mafans wa Hamisa wote wamehamia kwa Nandy. Jamaa akasema safi sana, na akaendelea kusema kwamba nimemwambia Hamisa yako analia. Akasema kwamba nataka kumaliza asibaki na kitu kilichobaki kumchafua kwa Alex, yani waachane kabisa ili arudiane na Tahia. So mambo ndivyo yalivyo. Then kwenye caption yake Jay Madogo akaandika huyu dada ni balaa. Sasa sijui ni nani ni balaa, je, huyo Hamisa au ni vipi? Hatujajua vizuri, unajua. So issue ndio iko hivyo mdau wangu. And all we know kwamba Hamisa Mobeto inasemekana kwamba ana mtoto anaitwa Stino. Yule mtoto sijui kesi yake mpaka sasa hivi imeishia wapi, lakini ni kwamba ana mtoto huyu mwanadada anaitwa Stino, lakini mpaka sasa hivi mwenyewe hajathibitisha kutokana na maneno mengi huko na huku, na Stino mwenyewe katika mahojiano yake anasema kweli kabisa mama yake mzazi ni Hamisa Mobeto, lakini mpaka muda huu hapa Hamisa Mobeto bado hajatoa final say yake kuhusiana na Stino, though sura zinaendana, lakini na vitu kama hivyo. So kwa habari nyingi na update nyingi zaidi tutazidi kukuletea kuhusiana na Hamisa Mobeto, akiwemo ya mtoto wake Lakini pia hata hii story ambayo nimekudokezea leo huenda ikawa ni kiki au ni vipi. Basi kama kutakuwa na ukweli wote, kama ni kiki au mambo yatabadilika, basi nitaendelea kusogezea kila update. Kazi yako wewe cha kufanya ni right now, yani ni kusubscribe hii channel ya Hot Chamber na kuturn on your notification bell ili habari nyingi ziweze kufikia kwa urahisi zaidi. Lakini kabla ya kufanya hivyo, fanya kama una drop comment yako hapo kuhusiana na habari hii hapa, kwamba je, ni nini wewe mtazamo wako kuhusiana na hii issue? Nini maoni yako? Unamshauri nini Hamisa? Unashauri nini vitu vinavyoendelea juu ya Hamisa na vitu kama hivyo? Je, unahisi ni kiki au ni kweli? Na kama ni kweli, je, Hamisa kafanya jambo jema au ni vipi? Unajua, so mambo ndo yako hivyo mda wangu, lakini vile vile utaachia hapo na like yako pia. Mary Joseph nikutakia.